Nyuki katika maeneo yanayopakana na mbuga za wanyamapori huko Kibwezi, kaunti ya Makueni, wanahimizwa kukumbatia ufugaji wa nyuki wa kisasa ili kuongeza kipato, kuboresha utoshelevu wa chakula na kulinda mazingira. Wataalamu wa kilimo wanasema wakulima hawa wanafaa kukumbatia matumizi ya teknolojia ya mizinga ya kisasa kwani hutoa asali nyingi, salama na yenye ubora wa juu huku ikirahisisha uvunaji katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kupungua kwa idadi ya nyuki. Wakulima wanahimizwa kulinda misitu, kupanda miti inayoendana na mazingira ya nyuki na kuepuka dawa hatari za kilimo.
Mwaka huu tumepata ongezeko kubwa la mapato ya asali kwa sababu ya mvua pia. Kwa mwaka huu na mwaka uliopita mvua haikuwa mbaya, mvua imekuwa mzuri na pia mapato ya asali imeongezeka kwa sababu nyuki wamekuwa wengi. Lakini hapo nyuma miaka kama miaka 4 iliyopita kulikuwa na kiangazi na nyuki walikuwa wamehama kabisa, hatukuwa na mapato ya asali.
Sasa for example ile mizinga yangu mahali nimeweka kwa miti yangu ambayo ni indigenous, si kukata makaa, na sasa imenipatia faida. Hiyo natoa asali pale na tena kuna chakula za kama mbuzi zangu wakija wanakula juu kuna zile ponds za acacia ambayo ni nutritious kwa wanyama.
Ile mizinga ya sasa hivi ambayo ni ile stronghold box, stronghold beehive iko na advantage mingi kucompare na hii ya zamani. Na hiyo naweza kuvuna kama 20 kg ikiwa kuna mazao. Hiyo iko mzuri pia kwa kutengeneza, unaweza kuifanya transplantation ya nyuki kutoka kwa mzinga huu kupeleka kwa mwingine.
Kwa hivyo tunaomba serikali pia na washikadau watafute mbinu za kucurb utumizi wa madawa, na kwa sababu tuna interact na watu, tunakaa na watu, tunapata kujua kwamba madawa mengi yale makali makali yanatoka Tanzania. So tunapata shida kubwa zile madawa. Watu wanajaribu kutafuta madawa ya hapa Kenya haifanyi kazi, yanaenda yanatoka Tanzania, yakikuja nyuki wanakufa, nyuki wanatoka.
We've allocated 2 million in the Ndonsa Kilimo Sacco that will be used matters farmers awareness on beekeeping so that the beekeepers can be improved, matters harvesting, beekeeping, and also how to interact and how to relate with bees as we do beekeeping.